Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Karibu kwenye kipindi hiki tena. Kama nilivyosema, shetani hatakuwa na sauti muda wote ambao tuko hapa. Hatuhitaji Yesu kuja hapa kuzuia matapeli na wezi katika taifa letu. Tumewekwa sisi kuwa walinzi. Kwenye kitabu kile cha Isaya 56 mstari wa 10 na wa 11, maandiko anasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, ulala, upenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Kama nilivyokuwa nikisema mara zote ni kwamba mchungaji ana wajibu zaidi ya kuchunga kusanyiko lake. Ana wajibu zaidi ya kufundisha neno kanisani kwake na kweli ya Mungu. Wajibu wa pili ni kuwa mlinzi. Hapo anazungumzia wachungaji ambao wamelala wakaacha adui akatamba. Wamekaa kimya wakaacha shetani akafanya anachojisikia. Hawa ni wachungaji, watu wa Mungu kabisa, lakini wamekaa kimya. Mababa zetu, viongozi wetu, watu wenye uwezo wa kutoa tamko ikaonekana kwamba kuna kitu kimeamriwa. Mmekaa tu, mmelala baba zetu, mmelala ndugu zetu, mmelala watu wa Mungu, mmelala watu wenye ushawishi. Mnaacha shetani aendelee kutafuna kondoo bila huruma. Maandiko yanasema mchungaji wa mshahara ambaye mambo ya kondoo hayamuhusu. Umeona mbwa mwitu akakimbia akawacha kondoo. Mimi niko na ninyi, kondoo wangu wa ABC wako salama, nina uhakika, lakini nawarudia kondoo wengine ambao sio wangu ila ni wa Yesu. Warau nisije nikasema Yesu wa kwangu niwafikisha, na wa Yesu pia ni wangu. Nawaajia wakati napoona mbwa mwitu anaingia, lazima niseme, lazima nizungumze na lazima niwape tahadhari kondoo wa Mungu wa jumla. Kwa hiyo moja kati ya kazi ya wachungaji ni hiyo. Tunatarajiwa kuwa walinzi, tunatakiwa kuwa mbwa wanaobweka, mbwa wanaolia, wanaobweka, wanaong'ata, wanaokimbiza, wanaopambana na wezi wanaokuja kudhuru kundi. Sasa kwa mantikio, leo nitakuletea ujumbe, je, Mkristo au mwamini anapaswa kuchinja mbuzi, ng'ombe na makafara ya damu ili afanikiwe kiuchumi na kuwa tajiri? Je, Mkristo au mwamini anapaswa kuchinja mbuzi, ng'ombe, kondoo au kutoa kafara ya damu ili afanikiwe kiuchumi na kuwa tajiri? Hili ndo swali ambalo nitalijibu kwa faida ya wengi. Kwenye Agano la Kale ukisoma kuna sehemu nyingi ambazo watu walichinja, watu walifanya makafara. Akina Ibrahim walichinja. Ibrahim alichinja kwenye kitabu cha Mwanzo 15, Mungu akamwambia mambo yatakayolipata taifa zima la Israeli kwa miaka 400 ijayo. Ibrahim alichinja, akawa na madhabahu nyingi anazochinja mpaka ikafika mahali Mungu akampa mtihani wa kumchinja mwanae wa pekee kwenye kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 17, na akafaulu. Badala yake Mungu akamwambia usimchinje, chukua huyo kondoo aliyenaswa kwenye kichaka umchinje. Kwa hiyo akamchinja kondoo. Kwa hiyo Ibrahim alichinja, ninaamini akina Isaka walichukua hiyo kacha, naamini akina Yakobo, taifa zima la Israeli kuchinja ilikuwa endelevu. Lakini sio wao tu, hadi watu wengine mataifa jirani na Israeli yalikuwa yakichinja. Unaona, watu waliokuwa wakimwabudu Baali kama Mungu walikuwa wakichinja. Kwa mfano kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza hadi wa 39, unaona kuna pambano la mlima Karmel. Manabii mia ngapi? 450 wa Baali wanachuana na nabii mmoja wa kweli wa Mungu. Wao ni wa Baali, Eliya ni wa Jehova. Wanachuana, ila mchuano huu ulihusisha kuchinja. Anasema jipatieni ng'ombe mmoja mchinje na muite Mungu wenu awasaidie. Na mimi baadaye nitatengeneza madhabahu, nitaweka ng'ombe wa kwangu, nitaita Mungu wangu. Wote walifanyaje hapo? Walichinja. Kwa hiyo hata miungu mingine nayo inachinja. Moja kati ya vitu ambavyo nataka unisikie vizuri, kwa sababu mwingine akishachukua maandiko kama haya anakimbia, anaondokea hapo, hataki kusikiliza zaidi. Anasema kama Ibrahim alichinja, kama Elia alichinja, kuchinja, kuchinja. Kuna mambo kadhaa yako hapa. Jambo la kwanza, hakuna anayechinja isipokuwa kwa Mungu au Mungu. Ndio ilivyokuwa zamani hizo. Kwa hiyo issue sio kuchinja, unamchinjia nani? Mungu yupi atakunywa damu? Mungu yupi atapokea?
Lazima ujue ni Mungu yupi. Mchungaji wako anakuambia sheria yako haiuzi, hapa ni pa kuchinja. Unaangalia Mungu wake ni nani? Mungu wake ni Mungu wa sigara. Mungu wake ni Mungu wa pombe. Mungu wake ni Mungu wa kutoza hera za wiziwizi. Mungu wake ni Mungu wa kurahisisha viwango vya utakatifu na usafi. Mungu wake ni Mungu wa kutokemea dhambi na Mungu wa kutorekebisha watu. Tayari umeshajua Mungu wa dhambi ni Mungu yupi, Mungu asiyeandaa watu na uzima wa milele ni Mungu gani. Kwa hiyo unapochinja usije kusema amesema kwa jina la Yesu. Yesu yupi? Anaweza akawa ni Yesu wa Pafo. Anaweza akawa ni Yesu aka Jesus Navas, Jesus Gabriel, Jesus watu wati. Yesu, akina Yesu ako wengi, ba Yesu, Yesu wa wapi, Yesu wa wapi, Yesu aitwaye nini? Yesu sio shida. Tunaangalia mtu ni wa Yesu kwa kuangalia anafundisha cha Yesu. Mkazo wake ni mambo ya Yesu, ufalme wa Yesu, utakatifu, haki, usafi, kuepuka dhambi. Mtu anakuambia kila kitu duniani ni haramu, hakuna kitu halali. Huyu unafikiri anawazaje? Mungu wake ni nani? Mtu anafundisha watu, anawaambia ukitaka shule yako iuze lazima ufanye mazindiko, lazima uchinje ili shule yako ivute watu huku unazungumza. Wewe hujashtuka tu. Maombi hayatoshi, maombi yanaweza kuleta 7,000. Maombi yanaweza kuleta 7,000. Maombi 7,000. Maombi 7,000. Unaelewa eh? Huyo ndo Mungu. Yaani maombi yamekuwa downplayed mpaka kuleta 7,000. Wow. Wow. Anajaribu kudanganya na kuficha ukweli ya kwamba kuna mtu anaitwa Yabezi kwenye Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na 10 alitajirika kwa maombi. Nyakati wa Kwanza 4:9 na 10 akamuomba Bwana, nibadilishie viwango, nipanulie ozi yangu, nilinde na uovu. Biblia inasema Mungu akampa yote aliyoomba. Mwenzako anakuambia maombi yanaleta 7,000 wakati kuna watu waliomba wakatajirika kwenye Biblia. Maombi yanaweza kusababisha nchi nzima ikaponywa. Maombi. Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao, sio akiendelea kuuza sigara na pombe na bangi na kujiuza, ili mradi tu hela ni hela, hela hakuna halali wala haramu. Watu wa hivi na kuacha njia zao mbaya, Biblia inasema nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na kuponya hadi nchi. Mungu anaweza kuponya nchi, anaweza akaponya uchumi wa mtu mmoja kabisa with his. Sasa watu kama wanaodharau maombi, wanaodharau utendaji wa Mungu, wanaoona Mungu hao watu ni wa kuangalia kwa jicho jingine. Anapokuambia tumwage damu, sio akasema lakini anatajaga Yesu. Lazima ujiulize Yesu yupi? Kwa sababu si kila niitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme. Mathayo 7:21 hadi 20, bali yeye afanyaye mapenzi yangu. Bwana, siku ile wengi watakuja watasema tulimwaga damu sheri, sheri ikauza. Watakuja tulimwaga damu shule, shule ikaanza kupata wanafunzi. Lakini nitawaambia ondokeni kwangu ninyi wahamasisha sigara, wahamasisha pombe, wahimiza watu wachukue hela, hakunaga hela halali. Siku ile watatimuliwa. Kwa hiyo don't be deceived na watu kwa sababu anataja Yesu, anazungumza Yesu. Be careful. Watu wengi watatokea wa namna hii wenye mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu zake. Nguvu za Mungu zimethibitishwa cha kwanza kwa ajili ya kutoa dhambi na kudili na dhambi. Jina lake ataitwa Yesu, kwa maana ndiye atakayewaokoa watu na dhambi. Kama watu hawatoki dhambini, ni ushahidi ya kwamba anayekuhubiria kuna kitu kingine anafanya zaidi ya injili. Sio injili, it's no longer gospel. Gospel transforms people from sin. Lakini cha pili, kama hicho kinachohubiriwa kibadilisha tabia ya mtu, ni wazi huyu anayehubiriwa sio Yesu. Kwa nini? Yesu alipokuwa akiingia mahali lazima badiliko litokee. Tunamuona kwenye Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10, alikutana na Bwana Zakayo. Zakayo akarudisha mara 4 alichoiba. Alafu akawapa maskini nusu, binafsi ukaisha, uchoyo ukaisha, akawa mtoaji. Yesu akasema hakika wokovu umefika. Wokovu ukifika mahali watu wanabadilika. Lakini mtu aendelee kuiba, alafu akuletee mbuzi ambaye akojoi damu. Usiniletee mbuzi anayekojoa damu. Usiniletee mbuzi, usiniletee mimi.
Unanielewa eh? Oi. Hakuna kitu. Sasa unaangalia, kwa hiyo issue sio kuchinja. Pointi ya msingi ilikuwa sio kuchinja. Unamchinjia nani? Unaangalia huyo mtu ni nani. Lakini hatua ya pili, tuashumu kwamba kama mtu angekuwa anahubiri kweli yote ya Yesu alafu akachinja, je, ile kwamba anahubiri kweli yote ya Yesu ni sahihi mtu kuchinja? Sasa tunarudi kwenye usahihi, tunarudi sasa kwenye nini? Kwenye agano la jipya. Kabla ya kusema sasa Kabigumila Yesu unahubiri kweli, je, wewe kama wewe unaruhusiwa kuchinja, kwa mfano unachinja kwa Bwana, unasema Baba wa mbinguni, ninapomchinja huyu mbuzi mweusi, kila matatizo ya watu wako yaishe, kunywa damu hii he Bwana. Kwa mfano wewe tunakujua unanyosha mtu wa Mungu, wewe una kona, je ni sawa? Au mimi nampenda Mungu, nimefunga saba kavu, nikatubu dhambi, halafu nikachinja mbuzi, halafu nyama nikapeleka kuwagawia rahia, je ni sawa? Ili mradi mimi ni wa Bwana. Tunakuja jambo la kwanza, chochote ambacho hakufanya Yesu, yeyote atakayekifanya anadanganya. Najua hapa nabii wa uongo atasema hivi, kazi zote nilizozifanya, naam, hata kubwa kuliko hizi. Kubwa kubwa anayomaanisha Yesu hamaanishi kujibunia kitu ambacho hajafanya yeye. Kubwa anamaanisha extent. Yesu ilikuwa ni ngumu labda kuhubiria watu milioni 1 kwa wakati mmoja. Wewe una nafasi, unaweza kuhubiria watu milioni 1 kwa sababu ya media, kwa sababu ya nini, kwa sababu unaelewa eh? Hiyo ndo kazi kubwa, yani magnitude of the outcome, ila sio kubuni kitu ambacho Yesu hajakiweka. Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3, msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ule ambao umekwisha kuwekwa, ambao ni Kristo, na mtu anajenga juu ya huo. Wakorintho wa kwanza 3. Kwa hiyo hakuna mtu anayejibunia cha kwake kisichofanana na Yesu. Sasa tuangalie Yesu alichinja. Ukisoma Mathayo auone akichinja. Twende taratibu, twende taratibu. Pameanza kuchangamka sasa. Pameanza kuchangamka. Marko nzima Yesu hajachinja. Tuendelee labda tuende labda kwenye Luka mle, labda unaweza kuta alichinja Bwana Yesu. Hajachinja. Basi twende kwenye Yohana pale, Yohana sasa pale hajachinja. Tutoke Yohana basi twende Matendo ya Mitume. Mitume tunaashumu mitume alikuwa anamuona Yesu na wana uwezo wa kupesti anachofanya. Wafundisheni watu huku mkiwafundisha kuyashika yale niliyo waamuru. Maana tukiona mitume wanafanya tunaamini Yesu aliwaamuru wafanye. Petro hajafanya. Yakobo, wale tatu bora wa Yesu. Petro hajachinja. Hadi kwenye maono kwenyewe hakuchinja. Kwenye Matendo 10 aliletewa furushi limejaa wanyama kwenye maono, sio wazi kwa wazi. Akaambiwa na Bwana chinja ule. Yaani imagine Mungu mwenyewe alimwambia chinje. Hadi kwenye ndoto alikataa kuchinja Bwana Petro alikataa. Huu taratibu gani huu? Wewe sichinji. Yesu hatujafundishwa haya, alimgomea Mungu kwenye maono Matendo 10, sichinji. Mungu akamwambia hapana, alichotakasa Mungu usikite. Ile ilikuwa ni lugha ya picha akimaanisha watu wa mataifa na wao Mungu amewakubali au neema imeletwa. Anapewa taarifa Petro kwa sababu ndo ameachiwa kanisa. Anapewa taarifa, nimeanza kuwatembelea watu wa mataifa sio kuwa Waisraeli sasa. Ndio ilikuwa lugha ya picha kwa ajili ya Kornelio na nyumba yake. Ndio wale najisi ambao walikuwa hawataki hata kuwasogelea. Hiyo ndo maana yake. Lakini bora hata angechukua akachinja, tungesema Petro alichinja ndotoni, walau tungepata pa kuibia, hata kuibia ili tulibake andiko. Lakini sasa imeshindikana hata kulibaka andiko. Unagundua mtu akilazimisha anabaka andiko kupitiliza. Yaani hata kujaribu kulibaka na kubaka alipo. Sasa tuendelee kidogo tena, kidogo tena. Je, Yohana kipenzi cha Yesu alichinja? Tunaendelea na tatu bora. Tumeanza na Petro akuchinja, Yakobo akuchinja, Yohana kipenzi cha Yesu. Basi tuendelee na wale mitume wengine waliobaki 7, 8. Kwa maana ni watatu jumlisha 8 11, tuondoe Yuda aliyejinyonga. Hatuoni wakichinja. Je, Stefano akuchinja? Filipo? Je, Paulo? Je, Paulo alichinja? Akuchinja. Jamani, jamani, ina maana sisi hawa jamaa tunawazidi akili sisi ambao tunasoma maandiko yao na kuyarifaa ili watu wajengwe. Sisi tunawazidi kwetu, tumekuja na ubunifu wa viwango. Sisi Roho anasema na sisi kuliko kawaida. Ndugu, hiyo ni extra biblical teaching. Haiko kokote. Yesu hakufanya, mitume hakufanya. This is not true. Sio sawa. Haya, Twende kidogo sasa, labda achana Yesu, achana mitume. Je, kuna kanisa lolote mahali mitume walifundisha kwamba kuchinja ni sehemu ya ibada? Tafuta Biblia nzima twende. Hakuna mahali mitume alisema watu wachinje. Du. Yaani Biblia nzima, matendo yote, nyaraka zote za Paulo, hakuna mahali watu wanaambiwa wachinje. Ambacho kinataka kufanana fanana, wanasema tusiwazuie watu kula chakula. Wala unaona hivi siku za mwisho zitakuwa siku za hatari, watu watazuia watu wasile vyakula, wabague, diet nini, hiyo achana nayo, ni maelekezo ya daktari. Hayo sawa, hayo sawa. Lakini sioni mahali panahusisha kuchinja. Hapa tumepigwa, hapa tumepigwa, tumepigwa hapa. Lakini kingine kama Yesu hakuchinja, mitume hawakuchinja, lakini tatu hawakufundisha kuhusu kuchinja. Hiki ni kitu gani sasa? Haya, hakuna kanisa kwenye kanisa lote kwenye nyaraka zote za Paulo, za Petro, za Yakobo ambako watu waliambiwa kuhusu kuchinja. Sisi tunatoa wapi? Unakumbuka sasa ndo utimilifu wa lile neno kwamba watu wataanzisha ibada zao za kujitungia. Sawa. Sasa kwa unyenyekevu wote, ndugu zetu Waislamu wao kuchinja ni kawaida hadi wana sikukuu. Hatuchinji kwa ajili ya ibada wala hatuchinji kwa ajili ya hela. Kwa sababu bora hata ungekuwa unasema nachinja kwa ajili ya ibada, tungesema kweli watu walikuwa wanachinja kama dhabihu kwa Bwana, sadaka za kuteketezwa nini. Naomba nikupe siri sasa. Naomba nikupe ufunuo. Unaposema kama mtu achinji au mtu amwagi damu hawezi kuwa tajiri, unamaanisha nini? Hakuna mtu tajiri kama mtu aliyeokoka. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya sadaka nyingine yoyote, mnyama yeyote kuchinjwa, mtu yeyote kuchinjwa, mtu wa kwanza kuchinjwa anaitwa Yesu. Maandiko yanasema ni mwana-kondoo wa Mungu aliyechinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Yesu hakuchinjwa miaka 2000 iliyopita. 2000 iliyopita ilikuwa ni marudio ya kilichowahi kutokea rohoni. Yesu alichinjwa kabla ya misingi ya, kwa hiyo misingi ya dunia imewekwa juu ya damu ya Yesu. Yaani dunia inaelea juu ya damu ya Yesu. Hizi sadaka nyingine zote tukazotoa ziko juu ya floor ya dunia, hazijafika chini. Kwa hiyo mtu aliyeokoka anapaswa kuwa prosperous bila kutumia nguvu, kwa sababu yeye damu yake imeziwahi hata nyingine. Zote zikazotolewa zitakuwa neutralized na damu ya Bwana wake. Utawapata. Lakini kanuni ya Mungu iko wazi. Waraka wa 3 wa Yohana, mpenzi, ninaomba ufanikiwe kama vile roho yako. Mafanikio ya kwanza ni roho za watu. Watu wanashindwa kufanikiwa kwa sababu roho zao hazijafanikiwa. Mtu bado ana vinyongo na watu, ameshindwa kusamehe mume wake aliyemtelekeza, ameshindwa kusamehe mwanaume aliyemzalisha, anasema likifa nitafurahi. Mtu yuko kanisani bado anaimba heksi wangu lolote likupate. Huyu atafanikiwaje wakati roho yake imejaa visasi na vinyongo? Mtu amejaa maumivu mengi, ameshindwa kulitii neno, unatarajia mbingu zitamuunga mkono kwenye nini? Kwa sababu maandiko yanasema wazi, kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Mpumbavu ni nani? Ni mtu anayejua ukweli lakini hataki kufanya nini? Kuishi au kuapply. Kwa hiyo watu wengi hawafanikiwi kwa sababu ni wapumbavu. Yameokoka ila mapumbavu. Kulitii neno, kuliishi neno, kuliheshimu neno hayataki, ni mapumbavu. Sasa mapumbavu haya yanazuia Mungu asiyafanikishe, kwa sababu Mungu anajua mpumbavu akifanikiwa kwisha. Hata Adamu alipotenda dhambi bustanini akiwa uchi, ameshajua jema na baya, hawakusema tumwache tu hivyo hivyo, hali na tunda la uzima. Alijua akila atakuwa shetani mwenye umbo la mwanadamu. Kwa akasema tumtoe nje ya bustani, tusimruhusu akae kwenye mafanikio kwa sababu ameshakuwa corrupted. Mungu afanikishi watu corrupt. Ukiona mtu yote aliyefanikiwa na ni corrupt, ni mchafu, ni muovu, wewe unajua kuna Mungu mwingine amefanyaje? Amemfanikisha. Mafanikio yamefungwa kwenye ibada. Luka sura ya 4 na Mathayo sura ya 4 utaona shetani alipomtembelea Yesu alimwambia, alimpeleka juu ya mlima mrefu akamwonyesha miliki yote ya ulimwengu. Alafu akamwambia vyote hivi viko mikononi mwangu. Yeyote atakayekubali kuinama na kunisujudia nitafanyaje? Nitampa. Kwa sababu viko mikononi mwangu, huwa nampa yeyote anayefanikiwa zoezi hilo. Yesu akasema hapana, mimi sitasujudu kwako na bado nitakuwa tajiri. Sitasujudu kwako na bado nitafanikiwa. Akasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako tu. Akakataa. Na tunaona mwisho wa siku Yesu alifanikiwa, alitajirika au la? Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12 na 13, maandiko yako wazi. Ufunuo, Yesu alifanikiwa kwa kutofuata mfumo wa dunia hii wa mafanikio.
Kwa kumheshimu Mungu na neno lake hata milele. Biblia inasema wanaimba wimbo ambao wanasema wastahili wa mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea utajiri, kupokea hekima, kupokea nguvu, kupokea uweza, kupokea utukufu, kupokea baraka kwa sababu ulichinjwa. Kwa hiyo Yesu amepokea utajiri kwa kufuata kanuni za ufalme. Wakati huyu ndugu anakuambia uwezi ukamiliki sheri, sheri kwa hesabu za kawaida ni shilingi milioni 300. Sheri mbili milioni 600 hadi 700 hapo. Magari ya kwenda mikoani 10 bilioni 3. Sasa mimi nataka nikwambie kuna watu wamefanikiwa na hawajatoa. Unajua sasa nyinyi wanawayumbisha hivi kwa sababu hamjui ukweli wote. Hapa Afrika tuna mchungaji tajiri kuliko wote duniani. Anaitwa David Oyedepo. Yeye na Winners Chapel, kanisa la Mungu analochunga, wanamiliki vyuo vikuu vinne ambavyo vinaongoza Nigeria. Kimoja wapo kinaitwa Covenant University, kingine ni Landmark na vingine kadha wa kadha. Viko vinne. Hivi vyuo vikuu vyote ni leading universities in Nigeria. Huyu baba wana ndege 3 za huduma. Hajawahi kuchinja hata mbwa, hata kuku basi. Hizi sio zama za kushikilia watu, ni zama za kushikilia kweli. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Barikiwa sana.